Risasi za ukweli hazitoki bundukini pekee. Risasi za ukweli wakati mwingine hutoka kwenye maneno ya mtu jasiri. Na ukiona tai wanazunguka juu kwa hasira, jua kuna mfupa umefichwa ambao hautaki kuonekana hadharani.
Kulikuwa na simba mmoja aliyehoji msitu, akaambiwa ukipaza sauti sana utaamsha upepo wa moto. Lakini yeye alitembea na kifua mbele, akiamini ukweli hauhitaji ruhusa ili kusemwa hadharani. Na siku nyota zilipopigwa risasi gizani, mji mzima ulijifunza kwamba maneno yanaweza kuogopesha tawala kuliko silaha mikononi. Kuna waliotaka kivuli chake kipote barabarani.
Lakini sauti yake ikawa kama ngoma ya vita mitaani. Ukiona mbegu inazikwa chini sana, usidhani imekufa. Wakati mwingine ndipo inaanza kuwa mti mkubwa zaidi.
Risasi za ukweli hazifutwi kwa damu wala vitisho. Risasi za ukweli huzunguka kwenye mioyo ya watu kama moto wa porini, na watu wakianza kuimba jina moja kwa siri, jua kuna jambo limegusa majeraha ya taifa ndani.
Kuna meza zilitetemeka bila tetemeko la ardhi, kwa sababu mtu mmoja aliuliza maswali yaliyokuwa yamefungwa ndani ya kabati la siri. Wengine walimuita mchochezi wa amani, lakini mtaa ulimuita kioo cha kilio cha wananchi. Na kila walipojaribu kuzima taa yake, ndipo macho mengi zaidi yakaanza kuona giza lililofichwa nyuma ya pazia.
Ukiona ndege wanaogopa mtu asiye na jeshi,
jua ana kitu kikubwa kuliko silaha,
Ana watu nyuma yake. Historia haikumbuki waliokaa kimya pekee, wakumbuka waliothubutu kuongea wakati wengine walitetemeka.
Risasi za ukweli